Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Emmanuel. Makofi, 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 makofi. Chi, chi, chi. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Emmanuel. Makofi, makofi. Oh, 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 oh. Say oh, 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 Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Emmanuel. Makofi, makofi.
Aye, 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 aye.
Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Chi, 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 chi. Sijaona, sijaona, sijaona. Everybody, everybody, come on. 20, 20, 20, 20. Zungusha, zungusha, zungusha. Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Emmanuel,
Emmanuel.
Situcheze namna hii. Twende, twende, twende. 1 2 1 2 1 2 1 2. Twende.
Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Emmanuel. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha and You are Yahweh.
Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. Hey, you are Yahweh. Alpha and Omega. Hey, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
20, 20, 20. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
20,
Yeah.
Everybody, everybody, 2, 3, 3, 3. Everybody, you are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Inua Yesu, inua Yesu.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. Wewe ni Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu peke yako Yesu. Sina jina lingine, oh, ila jina lako Yesu. Hey, jina lenye nguvu, hey, oh, ni Yesu. Hey, oh, ni Yesu. Mwambie sina
Jina lingine
ila Yesu,
ila jina lako Yesu.
jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, oh, ni
Yesu.
Yesu.
Ni Yesu.
Sina jina lingine,
Sina jina lingine.
Jina lako Yesu,
Ila
jina lako Yesu, oh, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, oh, ni Yesu, ni
Yesu.
Ni Yesu, ni Sina jina lingine,
Sina jina lingine.
Oh, ila jina lako Yesu, ila
Jina
lako Yesu, Rabashata, jina lenye nguvu,
Yesu. Jina lenye nguvu.
Oh, ni Yesu, ni
Yesu.
Ni Yesu,
Ni Yesu.
Sina jina lingine.
Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey, amen. Come on, say. Oh, hallelujah. Voice, voice, voice. Mwabudu Bwana. Amen. Hallelujah. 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 Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Oh, hallelujah. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Ndio, ni wewe Yesu. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Mtakatifu. Rebo Santa Paka Yaraba. Riko Yantayaba Seteyaba. Robo Santa Yaba Kori Yarabasi. Oh, mtakatifu. Rekasata Paka Yantaraba Baba. Reko Yantayabasi. Riabasi. Riabasi. Oh, hallelujah. Rebo Sata Paka Yantayaba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Yuko mahali hapa, uwepo wake, nguvu zake. Jiachie mbele za Bwana, imimine roho yako, imimine nafsi yako, imimine roho yako, imimine nafsi yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie usinipite kwa yale mafuta, kwa ule moto, kwa yale mafuta, kwa ule moto, usinipite. Niko mahali hapa kwa jina lako, kwa neno lako, kwa jina lako, kwa neno lako, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, unishike mkono, univushe kwa damu ya mwanakondoo. Nimekuja kusema sina mwingine. Mwambie hapana Bwana, Bwana kama wewe, Mungu kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, unayeokoa kama wewe, unayeponya kama wewe. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Mungu wa vita, Bwana wa mabwana ndilo jina lake. Na waona malaika wako kukuhudumia. Mungu wa miungu ndilo jina lake. Yeye aliye mwaminifu na wa kweli yuko mahali hapa. Piga kelele, paza sauti, mwambie Bwana, nimekuja kusema asante. Wengine sijui uliowatendea, sijui, lakini Bwana umeniweka hai, niko hai, niko katika madhabahu yako. Nimekuja kusema asante kwa fedha na baraka, kwa uzima na watoto, kwa kila kitu ambacho Bwana watu wengine wamekikosa. Wako ambao wanapumua kwa mashine, wengine wana chakula hawawezi kula, wanasaidiwa na mirija ya chakula. Mwambie Bwana, nimekuja, nimekuja. Wako ambao wamekufa kwa ajali, wengine wamekatika miguu, wengine wamekata roho ya mauti. Na leo asubuhi, mchana huu, jioni ya leo, niko mahali hapa kukuabudu, kusema ndani yako ninaishi, ndani yako ninakwenda na kuwa na uhai, na kuwa na uhai wangu. Walionishusha hawapo, walionidharau siwaone, lakini umenitunza hata leo Bwana, kwa kuwa liko kusudi. Mungu wa miungu ndilo jina lako. Piga kelele, mwambie Bwana kwa sauti yako, mwambie Bwana kwa sauti yako, wala usinyamaze, kwa kuwa yeye anasema hata nyamaza juu yako, juu ya Yerusalemu hata nyamaza, juu ya Wagogo hata nyamaza, juu ya Wafipa hata nyamaza, juu ya Wachaga na Wahaya hata nyamaza, juu ya Wasukuma hata nyamaza, juu ya Wandengereko hata nyamaza, kwa damu ya Mwanakondoo, juu ya Wangoni, makabila ya Tanzania, makabila ya ulimwengu, mataifa yote, wale waliolitia jina lake, wale wanaomwamini jina lake na damu yake, ya kwamba ni damu ya ukombozi, hata nyamaza katika maisha yao. Na siku nyingine mahali hapa naona kisima kinachemka na chemichemi yake inamwagika, inakwenda katika mifereji ya maisha yako. Bwana asikupite kwa damu ya Mwanakondoo. Ninauita upepo, upepo wa magharibi, ninauita mfumo, upepo kama uvumo wa upepo, upepo wa nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, moto kama ndimi za moto, moto kama ndimi za moto, mafuta na moto, nguvu ya Roho Mtakatifu iguse roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa damu ya Mwanakondoo, kwa jina la Yesu. Nami nafanya vita, nachungamanisha majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, wale makerubi, wale makerubi, wale wa moto, wale wa moto walioshika damu ya Mwanakondoo katika mikono yao na upanga wa Roho Mtakatifu katika mikono yao, ili nifanye vita na wasiri na wasoma nyota na wajini kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Mwanakondoo. Ninakwenda kwa madhabahu zao, chini ya bahari, chini ya ardhi, chini ya anga, chini ya bahari, chini ya ardhi, juu ya anga, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwanakondoo, mahala kwa mashimo, mahala pa mashimo yao, mahala pa mashimo yao, mahala pa matengenezo, mahala pa viwanda vyao, viwanda vya kipepo, viwanda vya yule joka vinavyoachilia magonjwa kwako, vinavyoachilia kufanikiwa, vinavyoachilia roho ya kuharibiwa, vinavyoachilia kufa kufa katika maisha yako. Ninakwenda kwenye viwanda vyao, viwanda vya uharibifu ninaviharibu, viwanda vya kipepo ninaviharibu, viwanda vya chari ninaviharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Kila kitu kilichoinuka kichinuacho kinyume na elimu ya Bwana kinaangamia na tuma moto, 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 nyumba kwa nyumba, moto, moto, mtaa kwa mtaa, moto, moto, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, Dar es Salaam yote wanakwenda malaika, wanakwenda malaika, wanakwenda malaika, wanakwenda malaika katika daradara, barabara ya Bagamoyo, barabara ya Morogoro, kwa jina la Yesu, barabara ya Kilwa, kwenye kila mitaa, mitaa ya Kinondoni, kwenye kila nyumba, damu, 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 hiyo damu ya Mwanakondoo, hiyo damu ya Mwanakondoo hawataikwepa. Ninaiona inatiririka, ninaiona moto, moto wa bahari, moto, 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 moto wa damu, damu ya Mwanakondoo, damu inayowashwa.
Damu inaongoa, moto, moto, moto inayoongoza, oh, moto unaotekeleza, unaotekeleza, unaoangamiza, moto ulao, moto ulao hautawakosa majini, wasiri na wasoga nyota kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wale walio adui wa maisha yako, walio adui ya hatima yako, wanakusanywa, ninawakusanya. Amenipa Yesu mamlaka, wakusanywa wakiwa chini ya bahari, chini ya ardhi ninakwenda, wakusanywa wakiwa angani. Wewe malkia, malkia wa mbinguni, unawapa wachawi uchawi, acha, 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 angalia kwanza, acha, mbili, acha, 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 acha. Imeandikwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zote. Vaeni silaha zote za Bwana, pate kushindana na shetani, kwa kuwa mashindano yetu, kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya mamlaka makuu ya giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ninafungua ulimwengu wako wa roho. Nenda dada, nenda kaka, nenda kwenye madhabahu zao, nenda kwenye madhabahu zao, nenda kwenye mito yao, nenda kwenye mifereji yao, nenda, nenda kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwenye mibuyu yao walikopanda mashera, mashera yanang'olewa, mashera yanang'olewa, joka anakamatwa, mashera yanang'olewa, joka anakamatwa, mashera yanang'olewa, mashera ya mavo, mashera ya kichawi, mashera ya heresi, mashera ya magonjwa, mashera ya maskini, ng'oa, ninang'oa. Wanaozuia hatima yako wanakamatwa, wanakamatwa kwa jina Yesu waletwe. Wanaokuwinda wanawindwa, wanaokusaka wanasakwa, wanaokuzuia wanazuiliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Amenituma Bwana ya kwamba atakuokania, atakuokania dada, ataonekana leo kwa jina lako, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haijalishi wamesimama kama majemedari wa vita wa kipepo, ninaona amiri wa majeshi ya Bwana, ninaona amiri wa majeshi ya Bwana, yule ambaye Yohana alimwona ameshika upanga akamuuliza, je, wewe uko upande wetu ama upande wa Wakaldayo ama upande wa wana wanawake ama upande wa wana wa Amoni ama upande wa Wafilisti? Akamwambia, nimetumwa na Bwana, mimi ni amiri wa majeshi ya Bwana, nimekuja kuua, nimekuja kuangamiza, nimekuja kutengeneza kila roho ya uharibifu na mauti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waokolewe, wakombolewe, wakombolewe, wachelewe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndio wanatoka, wanatoka, ninakutoa chini ya mletemo, wanatoka, wanatoka, ninakutoa chini ya ule mto walikofanya ibada, wakamwaga damu, damu ya wanyama inaonena kufa kufa, inaonena kuharibikiwa, inaonena kushindwa, inanyamazishwa. Wewe upepo, upepo uvume, upepo uvume, wewe upepo, njoo, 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 nakutamkia uhai, magharibi uhai, mashariki uhai, kaskazini uhai, kusini uhai. Hawa waliokufa wanakwenda kwenye hatima zao, wanafufuka na fufua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila uliomfupa, kila kichwa kizizi, kila kichwa kota, kila kichwa paka, kwa damu ya Mwana-Kondoo kinaondolewa, kinaondolewa, wanakamatwa. Nasikia kilio, kuzimu inaomboleza, kuzimu inapigwa, mapepo yanapigwa, wasoma nyota, washairi, waganga wanakamatwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu. Waliojihudhurisha kwenye madhabahu hii, waliojihudhurisha kwenye madhabahu hii, walioingia kuzuia uponyaji wako na wapiga kwa umeme kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuja kuzuia kufunguliwa kwako, kuzaa kwako, waliokuja kuzuia madhabahu hii isitoe moto, ninaongeza moto, ninaongeza moto, ninaongeza moto, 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 moto wa madhabahu ya Mungu aliye hai, moto wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Na amuru malaika wa Bwana kwa jina la Yesu anapeleka moto, moto kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwa jina la Yesu. Waungue kwenye viwanda vyao, waungue kwenye makampuni yao, waungue kwenye nyumba zao, maisha yao yanang'olewa na yokatakata pesa yanakuwa majivu. Unakwenda, unakwenda, unatoka, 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 unakwenda, unakwenda. Wamekufunga kwa mkatale, ninakata minyororo, ninakata kamba kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Njoo uokolewe, njoo uachiwe, njoo ukombolewe, njoo kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu iliyosimama inaharibiwa. Kila roho ya mauti iliyosimama inaharibiwa. Kamata, Yohana akasema nikaona umeme unatoka katikati ya kile kiti cha enzi. Umeme, radi, ngurumo, umeme, radi, ngurumo, umeme, radi, ngurumo. Ni nani? Ni nani anayeweza kusimama mbele ya Bwana wa majeshi? Yeye aliye moto unaoangamiza moto, unaotengeneza moto ulao. Ni nani asimame? Ni nani aseme? Ni nani asimame? Ni nani aseme anayeweza kusimama mbele ya Mungu wangu? Imeandikwa Lebanoni na misitu yake haitoshe kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshe kwa kafara. Nani? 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 Yeye ni Alfa Omega, yeye ni mwanzo wa mwisho, na amenipa funguo, funguo za mauti, funguo za kuzimu. Amenipa funguo, funguo za mauti, funguo za kuzimu. Toka dada, njoo kijana, unafunguliwa, unaachiliwa, unakombolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ni nani aseme? Ni nani anaweza kusimama mbele ya huyu Yesu? Yeye ambaye sauti yake ni kama sauti ya maji mengi. Ni nani anaweza kusimama mbele ya huyu aliye moto, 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 macho yake ni kama mwali wa moto? Ni nani? Ni nani anaweza kusimama mbele yake? Yeye ambaye miguu yake ni miguu iliyosuguliwa kama shaba, shaba inayong'aa. Anaweka mguu wake juu ya bahari, anaweka mguu wake juu ya anaweka mguu wake juu ya ardhi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ni nani anaweza kunena yeye ambaye katika kinywa chake unatoka upanga? Ni nani? Nani? Mimi ni Mungu Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kabla yangu hakuna mwingine, kabla yangu hakuna kilichokuwa, na baada yangu hakuna atakayekuweko. Mimi ni Mungu niliye kwako, niko ambaye niko. Kila mwanadamu atamwona Bwana, kila mwanadamu atapiga magoti, kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ndio Mungu. Wanakiri wakiwa chini ya bahari, wanakiri wakiwa chini ya ardhi, wanakiri wakiwa mbingu ya pili. Ni nani mtakatifu kama wewe? Simba, wewe peke yako mwenye nguvu na amri ya kuzifungua muhuri saba.
Yeye asikiaye asikie neno hili. Roho aiambia mataifa. Ni nani mwenye macho kama mwali wa moto? Ni nani? Ni nani ambaye katika kinywa chake unatoka upanga? Ni nani? Ni nani ambaye nuru yake haizuiliwi na jua, haizuiliwi na bahari, haizuiliwi na kitu chochote? Wana wa Israeli wakamuuliza Musa, huyu Mungu aliyekutuma ni nani? Ni nani? Tutaaminije kama ni yeye Jehova? Tutaaminije kwamba ni yeye Mungu wa Ibrahimu? Tutajuaje kwamba ni yeye Mungu wa Isaka? Tutajuaje kwamba ni yeye Mungu wa Yakobo? Bwana akamwambia Musa, waambie wajitakase, halafu watapanda, watausogelea mlima Sinai, watausogelea mlima Horebo, na mimi nitashuka juu ya mlima, nitasema na wewe Musa, ndipo watajua mimi ni niko ambaye niko. Wakasikia sauti ya ngurumo, wakasikia sauti ya baragumu, tetemeko likatokea Sinai, moto moto moto. Wakakimbia na kujificha, wakainamisha nyuso zao, wakamwambia Musa, hatuwezi, hatuwezi, masikio yetu hawezi kusikia hii sauti ya maji mengi, wala mioyo yetu haiwezi kuvumilia hili tetemeko. Ongea na huyo Mungu wewe mwenyewe. Huyu ni Mungu anayeogofya, huyu ni Mungu mkuu sana. Tumeamini ni yeye Mungu wa Ibrahimu. Niguse tena, niguse tena, ninaomba
Uniguse tena, niguse,
niguse Yesu,
niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana, uniguse tena, niguse,
niguse Roho,
niguse tena, niguse tena,
ninaomba
Bwana, uniguse tena, niguse.
Mungu aliye hai, ninaomba uniguse tena Roho Mtakatifu. Ninaomba utuguse tena Roho Mtakatifu. Uwe ndani yetu, uwe juu yetu, katikati yetu. Wewe ni Mungu mkuu sana. Matendo yako hayachunguziki, akili zako hazichunguziki. Wewe ni mpya kila siku, unajifunua kwa jinsi na kwa namna tofauti. Ni siku nyingine ya kuweka historia, ni siku nyingine ya kuweka alama, na sisi tunanyenyekea. Hatuwezi kusimama mbele zako isivyostahili. Neno lako linasema Yoshua akapomoka mpaka nchi, nasi tunapomoka mpaka nchi.
Nasi tunasujudu mbele zako. Hatutasimama kwa akili zetu wala kwa mapenzi yetu, kwa kuwa ninawaona malaika, ninaona ukisema na watu, ninaona ukiwaokoa Bwana, naona ukiwagusa Yesu, naona ukiwatoa mahali na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hivyo ninaomba utufunike kwa neema yako. Palipo ghadhabu kumbuka rehema, tulipokosea utusamehe, wala Bwana hasira na ghadhabu yako isiwe juu yao, kwa kuwa wewe ni moto ulao, hatuwezi kusimama mbele zako. Na mimi ni mtumwa wako uliyenichagua ukanitoa mbali ili iwe na sauti yako. Kwa hivyo ninashuka na kusimama kama kuhani wako, sauti yangu isikike kwa jina la Yesu Kristo. Wasikizishe neno lako tena mchana huu leo. Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Sichukui utukufu na hatuchukui utukufu wako. Unastahili wewe peke yako. Chukua utukufu milele na milele. Wewe ndiwe Bwana. Nami ninaomba na kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Angels of Worship. Uko tayari kwa ajili ya neno?
Are you ready for the word of God?
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ujumbe wa neno la Mungu mchana huu leo
And the subject of today
unatoka katika kitabu cha Kutoka, Exodus,
is coming from the book Exodus,
sura ya 14,
chapter 14.
and the message is
Na somo la leo ni
destiny limitations, destiny hindrances, destiny obstacles.
vizuizi vya hatima.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niseme na wewe
I need to speak with you
kuhusu vizuizi
about the hindrance
vya hatima.
of the destiny.
Sema vizuizi vya hatima.
Vizuizi vya hatima.
Rudia tena, vizuizi vya hatima. Haleluya. Ndugu zangu,
My fellow,
maisha ya mwanadamu,
the life of the human being.
mwanadamu anaishi
A human being live
katika ulimwengu wa roho
in a spiritual life
na katika ulimwengu wa mwili
and in the flesh life
kwa wakati mmoja.
in the same time.
Lakini kabla ya ulimwengu huu haujaumbwa, uliumbwa kwanza
But before this world has not been made, the one which was made, it was a spiritual life.
ulimwengu wa roho. Mungu wa milele katika hekima yake, Biblia inasema aliumba mbingu za mbingu,
God, by with his wisdom, the Bible says, he made heavens of heavens.
akaumba malaika,
He made angels.
akaumba malaika
He made angels
kwa aina
by different, different angels.
za malaika, na ndipo akasema si vema,
Then he said it's not good.
akaona ni vema,
He saw it was good.
akaona ni kitu chema kinachopendeza
He saw it was good That is well to be looked, because a man,
kwa kuwa mwanadamu alikuwa katika mawazo ya Mungu
he was in the thought of God
ya kwamba ataumbwa, na siku ile katika ulimwengu wa roho akamuumba mwanamume na mwanamke.
that is going to be made. And that day in spiritual life, he made a man and a woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na alipoumba walianza kuishi katika ulimwengu wa roho, na aliongea nao kabla hawajawa kwenye mwili huu, akawaambia zaa, akawaambia ongezeka, akawaambia jaza, akawaambia miliki, akawaambia tawala.
And after he made, they started to live in a spiritual life. And he talked to them before they entered flesh and told them that they have to increase. They have to increase. They have to gain.
Haleluya. Kwa hivi mchana huu leo nataka nikupeleke katika ulimwengu wa roho,
I want to take you in spiritually,
lakini nataka ufikirie mambo katika ulimwengu wa mwili, na ndipo tunasoma kitabu cha Kutoka.
but I want you to think in a flesh. And we are reading on Exodus.
Na sasa unaweza kusimama mahali ulipo, fungua Biblia yako tunaposoma maandiko.
And you can be on your feet so that you can read the book. And you open the Bible, we read the book.
The Exodus chapter 14, I will read starting verse 15.
Kutoka 14.
Nitaanza kusoma mstari wa 15, ninawasome maandiko matakatifu pamoja. Haleluya. Umefika Kutoka?
Have you reached there?
Wale wenye Biblia kubwa kabisa pia wanaweza wakasimama. Kama una Biblia hii haitakuwa mzigo kwako. Naomba tusome wote sasa kutoka kitabu alichoandika Nabii Musa sura ya 14 na mstari wa 15. Biblia inasema,
Mbona unanilia mimi? Waambie wana.
haleluya. Rudia tena hapo. Haleluya. Amina. Tusome wote tena mstari wa 21. Akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Ifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie mbona unalia?
Look at your neighbor.
Alafu mjibu, mwambie kuna mtu amekamata hatima yangu. Mwambie kuna mtu amezuia baraka zangu. Sema kuna wachawi wanazuia nisiende ninakotakiwa kuwa. Sema kuna watu wana roho mbaya wananizuia nisiwe na fedha. Sema kuna majini yanapunguza upako wangu. Aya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 . Mbona unanililia? Haleluya, haleluya. Waweza kuketi.
You may be seated.
Ninasema na wewe kuhusu vizuizi vya hatima.
I'm talking to you about the hindrance of the destiny.
Tunapoongelea kuhusu hatima, tuna maana ni kile kitu cha mwisho ambacho katika maisha yako unatakiwa kuwa nacho.
When we are talking about the destiny, we mean it's a last to which in your life you have to have it.
Tunapoongelea hatima, ni ile nafasi ya utumishi ambayo unatakiwa ufike.
When you're talking about destiny, it's that place of the servant to which you have to reach.
Tunapoongelea hatima ya maisha yako, tuna maana ni ile elimu ya juu kabisa ambayo Bwana amekupangia ya kwamba utakuwa nayo.
When you're talking about destiny, about your life, we mean it's that high education to which God has given you that you have.
Tunapoongelea hatima ya maisha yako, ni idadi ya watoto ambao tumbo lako litazaa, kwa kuwa watoto hao katika uzao huo watakuwepo mitume, watakuwepo manabii, watakuwepo maaskofu, watakuwepo mawaziri, watakuwepo marais.
When you're talking about destiny, about your life, it's the number of children to which your children are going to. Because those children,
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanadamu anapozaliwa,
When a human being is born,
Mungu anakuwa ameiandika hatima yake.
God has already written his destiny.
Kuna kitu umekuja kufanya huko duniani.
You have come to do something in the world.
Kama umezaliwa Peramiho kule Songea, haikuwa kwa bahati mbaya.
If you've been born in Peroni, at Songea, it was not.
Kama unatokea Kamachumu kule Kagera, ukuzaliwa kwa bahati mbaya.
But if you are written for Machuma at Kagera, it was not a bad thing.
Inawezekana ulizaliwa kwenye milima ya Kitonga kule Iringa.
It may be that you were born in Kitonga Mountain, Iringa.
Usiseme nilizaliwa kwenye misitu.
Don't say that you're born in forest.
Ulizaliwa Pemba ya Mozambiki, haikuwa kwa bahati mbaya.
You were born in Pemba. It was not for pleasure.
Siku ulipozaliwa, Mungu aliangalia dunia, Mungu aliangalia familia yako, akasema wazazi wako wanatakiwa wapate mtu kama wewe.
The day you were born, God looked on the world. God looked your family and said, your parents, they need to get a person like you.
Mungu aliangalia kanisa Pentecostal Motomoto Church.
God looked the church, Pentecostal Motomoto Church.
Mungu aliangalia kanisa the FPCT.
God looked the church, the FPCT.
Mungu aliangalia kanisa, kanisa la Tanzania, akasema utazaliwa, kwa kuwa ataweka moto wa injili katika kinywa chako.
God looked the church, the Church of Tanzania, and said you're going to be born. Because it's going to put fire in your work.
Haleluya, haleluya. Sema nimebeba hatima, hatima ya familia,
Hatima ya kanisa, hatima ya nchi, hatima ya vizazi. Nani anayezuia? Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Nina mambo matano nitasema na wewe leo katika mahubiri yangu.
I just have 5 things I'm going to speak to you in my preaching.
Ikiwa utakuwa makini, utaweza kujua haya mambo matano nitakayosema na wewe.
If you're going to concentrate, you got to understand which I'm going to talk with you.
Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba uzao wake utakuwa watumwa katika nchi wasioijua.
God told Ibrahim that your child, they are going to be servants in the nation which they don't.
Baada ya Yusufu kuuzwa na ndugu zake waliomchukia, walioona anapendwa na wazazi, walioona ana nyota, walioona anajua hatima yake, wakamchukia, walimtupa kwenye shimo, wakamuuza kwa Wamidiani.
After Joseph to be sold by his relative who hated,
Wamidiani wakaona yeye ni bidhaa.
Oh, wakampeleka kwa Potifa.
Ukisoma katika Matendo sura ya 7 na ukisoma katika Zaburi 105, Yusufu anasema alipelekwa Misri. Mungu alimtanguliza Misri kwa ajili ya wana wa Israeli.
Nami ninasema wewe uliobeba hatima, umebeba hatima ya familia, umebeba hatima ya ukoo, umebeba hatima ya nchi kama alivyobeba Yusufu, ninakuona mahali hapa, na kila kizuizi cha hatima yako kinaondolewa leo kwa jina la Yesu. Watakutupa shimoni, shimoni utatoka. Watakufunga gerezani, hata huko utafatwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Watoto wa Yakobo wakaenda kuomba chakula kwa kuwa balaa
La njaa lilikuwa duniani. Walikwenda Misri
they went in misery so that they can find food.
kutafuta chakula. Wakati huo kule Kanani kulikuwa na njaa.
On that time, at Canaan, there was hunger.
Yusufu alikuwa waziri mkuu, na Misri ilikuwa na neema, ilikuwa na chakula.
And Joseph was the prime minister. And Misri had grace, had food.
Waliweka akiba miaka 7.
They put aside.
Njaa ilipokuja duniani, dunia yote ikaenda Misri, na watoto wa Yakobo wakaenda Misri.
When the hunger came, the whole world went to Misri.
Mtu aliyemchukia Yusufu alikuwa waziri mkuu.
The person who hates Joseph, so they went.
Kwa hivyo wakajikuta wameenda utumwani.
Haleluya! Wakakaa miaka 400. 400 ilipotimia, 430, Bwana akamtokea Musa. Musa akaona moto, akaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Biblia inasema katika Kutoka sura ya 3, akasema moyoni mwake, nitageuka nione maono makuu namna hii, kwa kuwa ninaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Bwana akasema, nimesikia, nimesikia, nimesikia kilio chao, ninajua wanalia, wanalia wako utumwani, ninajua maumivu yao, namna wanavyougua, ninajua, ninajua maombi yao yamefika. Nenda, nenda Musa, wakikuuliza waambie I am that I am, niko ambaye niko, amenituma
niwatoe utumwani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndipo tunakuja sura hii ya 14.
And here we come in chapter 14.
Baada ya mapigo 9,
After all,
Farao hakuachia
Pharaoh did not lead the Israel.
wana wa Israeli. Mungu akaamua kunyonga, sema na nyonga. Mungu akaamua kuua, sema naua. Najua kuna watu wanajifanya watakatifu sana kuliko Roho Mtakatifu. Mungu akaamua kuangamiza, sema naangamiza. Bwana akaua watoto wazaliwa wa kwanza wote, kuanzia kwa mfalme Farao hata kwa yule anayefanya kazi katika kasri yake, na wazaliwa wote wa wanyama. Na ndipo Farao akasema hamtaweza kukaa tena. Biblia haisemi aliwapa ruhusa, Biblia inasema aliwafukuza, kwa kuwa asingeweza kukaa na moto unaoangamiza, asingeweza kukaa na moto ulao, asingeweza kuendelea kuona watu wanakufa. Na mimi ninasema wote wanaozuia hatima yako hawataendelea, hawataweza kuzuia huu moto, huu moto, huu moto, huu moto, huu panga, huu panga, huu panga, hawataweza. Wamevumia mapigo yaliyopita ni 9, linakuja la 10, watachia hatima by power, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Akawafukuza. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, msiache kitu tena, kachukweni fedha na dhahabu, kwa kuwa nilimwambia Ibrahimu watakuwa watumwa na watakapotoka watarudi na mali mengi.
He chased
Farao akasema hapana, mbona sasa wameondoka? Nani atalima? Nani atatumikia? Akamuru jeshi, majeshi yake yenye farasi na vikosi na silaha za kivita, wakafuata wana wa Israeli. Ninajua wako wachawi wanaokufuata, ninajua wako wanadamu ambao hata ni marafiki zako wanafuata, wanakufuatilia maisha yako. Oh, wasikie ya kwamba nimesimama leo, hakuna kizuizi kitakachosalia. Oh, anayeamini apige kelele kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wote wanaokufuata, wanakufuata kwa uchawi, wanakufuata kwa herese, wanakufuata kwa kisomo, wanakufuata kwa majini, wajue ya kwamba wanajichimbia kaburi. Wana wa Israeli wakasogea. Biblia inasema pamoja na kwamba aliwaambia
the Israel. The Bible says, although he told them that they are going to Canaan,
watakwenda Kanaani, nchi inayojaa
the country which has
honey
the land
and milk, the land of milk and honey.
of milk and honey.
Bwana Yesu apewe sifa. Walitegemea ingekuwa ni fupi,
They thought it was short.
labda safari ya wiki mbili, lakini Bwana akaamuru wazunguke.
That is what for 2 weeks. But Jesus decided them to go around.
Mara wakashangaa mbele yao wanaona bahari ya Shamu,
And suddenly they saw the ocean.
halafu wako katika bonde, kushoto na kulia wanaona milima,
And they're in the valley. Right and left they see mountains.
na walipogeuka nyuma wakaangalia kwa mbali sana, wanaona farasi na mpanda farasi, wanaona farasi na mauti, wanaona farasi na kuzimu, wanaona farasi na wasoma nyota, wanaona farasi na wafuga majini wakiwafuata.
And when they turn back, they see the horse. They saw the horse and death. They saw the horse and death.
Wakajua ya kwamba tumekwisha, tumekufa, tunaangamia. Ninasimama kusema ya kwamba utafika mahala ambako Bwana anataka ufike. Kwa atakaye kuzuia katikati ya maisha, katikati ya hatima yako. Haleluya! Wakaanza kulia, mbingu za mbingu zikasikia sauti, sauti za kilio. Wagogo wanalia, Wafipa wanalia, Wandegereku wanalia, Wanyamwezi wanalia, Wasukuma wanalia, Wapare wanalia, Wapemba wanalia. Ninasema, kwa nini unamlilia Bwana? Walikuwa wakiangalia bahari. Bahari ni kizuizi, bahari ni kipingamizi. Viko vingi katika maisha yako ambavyo ni vipingamizi, lakini ninasema iwe ni bahari ya Shamu, iwe ni bahari ya Hindi, wawe ni wanadamu, wawe ni wasomi, wawe wana fedha, wawe ni wachawi, wawe ni wafuga majini, iwe ni milima, uwe ni upepo, chochote chochote unachokiona mbele yako leo hakitakuwepo tena kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema
The Bible says,
Mungu alimwambia Musa, nyosha fimbo yako.
God told Moses, raise the stick you have.
Unajua, mara nyingi tunaposoma kwa habari ya bahari ya Shamu kugawanyika,
You know, most time, when we talk about this ocean,
what we think,
tunachowaza,
what comes in our mind,
Kinachokuja kwenye fikra zetu ni kwamba
ni kwamba Musa alichukua fimbo
Moses take the stick
alafu akapiga bahari,
and then he beats the spear, and a certain time
na hapo hapo bahari ikagawanyika.
it was being departed.
Mwambie jirani yako haikuwa hivyo.
It was not in that way.
Amekuelewa? Eh? Hajaelewa. Let us go to the text. Let us go back to the scriptures.
Twende tena kwenye
Soma na mimi mstari wa 21.
Read with me verse 21.
Watu wengi wanadhani ya kwamba Musa alinyosha tu fimbo akapiga bahari, bahari ikagawanyika, kukawa na njia.
A lot of people think that Moses, he just raised up the stick and he beat the ocean, and the ocean was separated and there was a way.
Haikuwa hivyo.
But it was not like that.
Ngoja nisome na wewe unisikilize. Biblia inasema hivi, mstari wa 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma. Twende taratibu. Kwa upepo wa nguvu, upepo wa nguvu utokao mashariki, usiku kucha. Ule upepo ulifanya kazi usiku. Wewe hujasoma vizuri. Haleluya. Biblia inasema ule upepo ulifanya kazi usiku kucha, halafu akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Biblia inapoandika kwa habari ya upepo, ina maana ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba Musa aliponyanyua fimbo, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alishuka na akafanya kazi ya kuigawanya bahari usiku kucha. Haleluya. Mwambie jirani yako, muujiza wako unakuja.
Muujiza wako unakuja. Njia yako inachongwa, njia yako inatengenezwa. Oh, haleluya, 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 haleluya. Mambo hayatokei hivi hivi. Ipo kazi katika ulimwengu wa roho. Usiku kucha Roho Mtakatifu alifanya kazi ili bahari igawanyike. Na mimi ninanena, na mimi ninasema, I declare, I decree ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa ajili ya hilo unaloliona ni mwiba, kwa ajili ya hilo unaloliona ni ukuta, kwa ajili ya hilo unaloliona ni mlima, kwa ajili ya hilo unaloliona ni kizuizi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, anayeamini apige vigelegele ya kwamba Bwana yuko kazini. Huyu Mungu wangu yuko kazini, yuko kazini kwa ajili ya watoto wako, yuko kazini kwa ajili ya ndoa yako, yuko kazini kwa ajili ya fedha yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako, yuko kazini. Yeye halali, yeye halali, yeye asense, yeye asense. Amesema hatanyamaza kwa ajili yako.
Haleluya.
Unajua kilichotokea wakati Israeli wanaona farasi na mpanda farasi, na usiku kucha Roho Mtakatifu yeye aliye tenganisha maji na nchi wakati mbingu inaumbwa, Biblia inasema Roho Mtakatifu alitulia juu ya vilindi vya maji, na yeye ndiye aliyefanya kazi ya kutenganisha mahali hapa pawe bahari, akaiwekea mipaka nayo inamtii, na mahali hapa pawe nchi kavu.
Do you know what happened? When the Israel are looking at the horse, and the whole night, Holy Spirit, who separated the ocean and the land, when the heaven was made?
Roho yule yule alisimama juu ya bahari ya Shamu akaiambia, wewe bahari ulioumbwa na Bwana, gawanyika, gawanyika. Wewe bahari ulioumbwa na Yesu, gawanyika, gawanyika. Nami ninanena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe bahari, nchi, nchi, anga, anga ulioumbwa na Bwana, achia, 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 sema achia, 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 by power,
Kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka niseme na wewe ya kwamba ufalme wa Mungu
I want to say with you that the King of God
haukupi kitu unachostahili.
does not give you things which you want.
Listen carefully. Please get me properly.
Naomba unisikilize kwa makini.
Get me correctly.
Naomba unielewe.
Ninasema hivi, wanasifa hawajanielewa kwa sababu naona wanatoa macho tu.
I'm saying angels of worship haven't understood. You're just looking at me.
Ninasema hivi, ufalme wa Mungu haukupi kile unachostahili.
I'm saying that the heavens does not give you what you deserve.
Una haki ya kuwa mwana,
You have the chance of being child.
una haki ya kurithi, Waliambiwa wamepewa nchi iliyojaa maziwa na asali.
You have the chance of taking. They were told that they have given the nation, which has milk and honey.
Lakini Biblia inasema ufalme wa Mungu unakupa kile unachodai.
But the Bible says, the heaven give you which are you pleasing.
Unakupa kile unachodai.
It give you what are you pleasing.
Unakupa kile unachokipigania.
It giving you what you are fighting.
Sema achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Ndio maana wana wa Israeli waliambiwa, mtakapofika Kanani, nyonga wa Amori, kamata wa Girgashi, ondoa wa Yebusi, ondoa, ondoa, vunjeni madhabahu pote ambapo walitumikia miungu yao, mashara yao yang'oleni na majina yao yafutilieni mbali.
Kama unasubiri mtu akuletee pilau kwenye sahani, hutaiona. Umenisikia?
Ufalme wa Mungu haukupi kitu ambacho
Ni haki yako. Unakupa kitu ambacho unakipigania. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa dunia hii ni shetani. Pamoja na kwamba ilikuwa ni haki yako kutawala na kumiliki, uliuza hiyo haki kwa dhambi, ulirejesha kwa shetani. Na Yesu hakumkatalia shetani. Shetani alipomwambia nisujudie nitakupa, angalia falme na milki.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.